Nimefanya ziara leo katika mwendelezo wa ziara zangu kutembelea taasisi na idara zilizopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Nilikuwa hapa TRA toka asubuhi, nimepata nafasi ya kuweza kuongea na uongozi wa TRA pamoja na kutembelea kwenye baadhi ya idara muhimu ikiwemo idara ya investigation, idara hii ya custom pamoja na large taxpayers. Lakini kwa ufupi, kwa ujumla ni kwamba nimechukua fursa hii kupongeza sana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, kwa sababu ukiangalia trend ya ukusanyaji wa mapato katika kipindi cha miezi ambayo tunamalizia inakwenda vizuri, wastani wa asilimia, kwa mfano miezi miwili iliyopita asilimia 98, asilimia 93 ya malengo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji kupongezwa. Hata hivyo bado kuna maeneo ambayo yanapaswa kuweza kuimarishwa zaidi. Moja katika eneo ambalo linahitaji kuimarika zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakusanya, Mamlaka ya Mapato TRA inakusanya kwa kiwango cha kufikia malengo ama kuzidi, ni kwenye eneo hili la mifumo. Mifumo hii inayotumika katika kutekeleza majukumu ya mamlaka TRA inapaswa kuimarishwa, inapaswa isomane, na nimetoa maelekezo kwamba kuna haja sasa ya kitengo cha TEHAMA cha mamlaka ya mapato TRA kujipanga katika eneo hilo, kuwa na mpango kazi ambao utakuwa unaainisha juu ya mkakati na muda wa utekelezaji wa mkakati huo wa kuimarisha mifumo ili iweze kufanya kazi vizuri zaidi. Hilo ni eneo moja. Lakini eneo la pili ni eneo la walipa kodi wakubwa. Tumeshuhudia jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyohakikisha kwamba inafanya kile linalowezekana kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji kwa lengo la kuhamasisha makampuni ama watu waweze kufungua miradi mikubwa itakayosaidia kufanya iweze serikali kukusanya mapato kwa kiwango mikubwa, kwa maana ya kuongeza idadi ya walipa kodi wakubwa. Hivyo basi kuna kila sababu ya kupima juu ya maamuzi hayo ya kimkakati ya serikali kuona kwamba mchango wa kodi ambayo inakusanywa unachangiwa kwa kiwango cha kuridhisha na eneo la walipa kodi wakubwa, kwa maana ya kuongeza idadi ya walipa kodi wakubwa, lakini na kiwango cha kodi ambacho kinalipwa na walipa kodi wakubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lenye vile vile nilisisitiza lisimamiwe kwa makini, ingawa jambo hili linakwenda sambamba na walipa kodi wa ndani. Tumeona kumekuwa kuna changamoto katika eneo hili kwa kiasi fulani, kwa sababu bado mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba unawasaidia wafanyabiashara ama wajasiriamali wadogo wasiokuwa rasmi kuwa rasmi. Mkakati huu ikiwemo hawa wajasiriamali wanaofanya biashara kama machinga na wengineo. Mkakati huu unahitaji kuimarika zaidi. Utakapokuwa umeimarika na hawa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo watakapoweza kukua na kuingia katika mifumo ya ulipaji kodi rasmi, manake tunafungua soko kwa wafanyabiashara wakubwa ama walipa kodi wakubwa. Kwa hiyo tukiimarisha hawa walipa kodi wa ndani, manake italeta impact vile vile kwa walipa kodi wakubwa. Kwa maeneo hayo mawili kwa pamoja ni maeneo ambayo TRA lazima ihakikishe kwamba kwanza inakuwa na takwimu zilizo sahihi za walipa kodi hawa wadogo, lakini walipa kodi wakubwa, na kuhakikisha kwamba kodi hiyo inasimamia na kusanywa katika maeneo yote mawili ili kuweza kusaidia kuimarisha mapato zaidi ya viwango ambavyo sasa hivi wameweza kuvikusanya. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo nilikuwa nimeyasisitiza, lakini jingine na la muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba mbali ya mifumo, lakini wanaendelea kuimarisha uadilifu katika kusimamia mapato ya serikali, kwa sababu Eneo hilo ni la msingi kutokana na majukumu ambayo wamepewa, majukumu yenye changamoto na yenye vishawishi. Hivyo ni vyema wakahakikisha kwamba wanakuendelea kuwa waadilifu na wanasimamia watumishi wote wa TRA waweze kufuata misingi ya kisheria katika kukusanya kodi bila ya kumwonea mtu, bila ya kumpendelea mtu.
Amepitia idara zetu kuu nne za ukusanyaji mapato ya mamlaka, lakini na eneo moja ambalo amelipa kipaumbele sana ni kuangalia mifumo ambayo inatumika na mamlaka mapato kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kufahamu kazi zetu, changamoto zetu, lakini pia na dira ya mamlaka mapato kwa miaka michache ijayo, ambayo uelewa wao kama wizara mama utatusaidia kuweza kutatua changamoto ambazo tunakumbana nazo mara kwa mara. Tunamshukuru sana, tunaishukuru serikali, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutusaidia na kutuamini ili kwa kazi zetu nzuri tunazozifanya kila siku.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.